We have a deficit ya madarasa karibu 500. Tuna changamoto ya barabara za ndani. Hata huo utalii wenyewe una malalamiko kwamba barabara za ndani hizi zimekuwa ni shida. Hata wamebadili jina sasa wanaita African Massage, kwamba ukipanda gari unakuja huku, kabla ya kufika lazima upate masaji ya Kiafrika, na ukitoka vile vile. Sasa nani wa kuleta suluhisho hilo? Ni sisi viongozi. Kwa hiyo ndio maana tukasema lazima tuje na kitu ambacho kitatukutanisha wote pamoja, lakini mwisho wa siku tutakuwa na suluhisho ya matatizo yetu mengi. Kwa hiyo huko ndiko chimbuko la wazo lilipokuja. Na hata kwa mfano ukienda kwenye entertainment, kwenda kumkutanisha mwimbaji wa Bongo Flava wa Zanzibar, sitaki niseme yuko chini, lakini ukimlinganisha yeye na Fireboy kwa mfano, ni takriban dunia mbili tofauti, lakini wanaenda kuimba jukwaa moja. Tayari nao umewainua kama ni wasanii. Wanakwenda kukutana na watu wa idadi hiyo kwa wakati mmoja wa mchanganyiko. Kwa hiyo huko ndiko linakotoka wazo la kwa nini Zanzibar Seafood Festival.
Kwa kuelewa umuhimu huu, wenyeji wetu kwa maana ya ofisi yako mkuu wa mkoa na waandaaji na timu yako wote kwa ujumla, mlipoleta maombi kwetu hatukusita kuwa sehemu ya wadhamini, na ndio maana leo tuko hapa kuonyesha commitment yetu kama benki ya NMB. Tunafahamu kwamba kwa hapa visiwani Zanzibar na hata Tanzania bara, utalii unachangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la nchi yetu. Tunafahamu pia kwenye statistics, kwenye takwimu inaonyesha kwamba 80% ya fedha za kigeni katika hazina ya serikali zinatokana na sekta hii ya utalii.